For the public consumption. Gentleman is here.
Ni The Shade Room, moja chanzo kikubwa cha habari kutokea State ambacho kimeweza kusababisha haya yote, hasa kumhusisha msanii Burna Boy kutoa maneno ambayo ameonyesha kutokufurahishwa na kilichochukua nafasi hasa baada ya picha hii vyanzo mbalimbali vya kihabari kushare kwenye kurasa zao za Instagram na mitandao ya kijamii, nazungumzia blogs and website za Nigeria. Lakini The Shade Room walianza kwanza kwenye post yao ambayo unaiona hapa, ina takriban zaidi ya masaa 6 iliyopita. Picha kwanza ni muonekano wa Burna Boy ambao tayari tumekwisha kumzoea sana, rasta ambazo amezifunga kwa nyuma, lakini upendelea kuvalia miwani na ana ndevu. Lakini picha ya pembeni ni amenyoa, yani muonekano tofauti sana na ni ngumu kutambua kama ni Burna Boy. So kwa juu tu kaandika "These Zaudis had the internet shook when they pop up without their facial hair", yani kwamba mastaa mbalimbali ambao wanaonekana kuwa waajabu pale ambapo wanakuwa na muonekano wa kitofauti wasipokuwa na ndevu. So picha kwanza ilikuwa ni Burna Boy, na kisha kwenye posti hiyo picha pili ni Travis Kelce, ni mwanamichezo kutokea huko State kwenye hizi National Football League. So yeye tu wakashare picha ya huyu jamaa anaitwa Jalen Hurts akiwa muonekano wa kwanza akiwa na ndevu na namna ambavyo anakuwa, lakini muonekano wa pili akiwa amenyoa. Na huu mwingine anaitwa Sky Bragg, huyu ni mwigizaji. Ukitazama upande huu ambao watu wamekwisha kumzoea mara nyingi sana akiwa na ndevu, namna ambavyo anapendeza, lakini upande huu mwingine akiwa amezinyoa. Na picha mwisho ni ya Mike B Jordan, huyu ni mwigizaji pia ambaye muonekano wake tumekwisha kumzoea, huwa na ndevu, lakini tazama muonekano huu wa pili akiwa hana ndevu. Sasa hizi ni picha ambazo walizicompile The Shade Room katika tu namna ya kutengeneza tafsiri tofauti ya namna ambavyo star wako huwa anapendeza akiwa na ndevu na vile ambavyo huharibikia akiwa na ndevu. Sasa mashabiki wengi kupitia kwenye posti ya The Shade Room walikuwa na kwa kusema, huku wengi wakisema kuwa kweli uzuri wa mwanaume, yani kuonekana vizuri, unapaswa kuwa na ndevu, lakini wengine wakasema kuwa, hasa wadada wakawa wanasema kwamba ndevu ni kama makeup kwa mwanaume, yani ili uweze kupendeza, yani kuonekana kwamba wewe ni mwanaume unapaswa kuwa na ndevu kwenda kufanya kuwa na muonekano mzuri. Lakini sasa vyanzo vya kihabari kwa nchini Nigeria walichokifanya, wakachukua picha moja tu ya Burna Boy, yani sio kwamba ni screenshot hiki ambacho The Shade Room wamekiposti, hapana, walitafuta na kisha kuweka picha mbili, ya kwanza ikimuonyesha Burna Boy katika muonekano wake siku zote na ya pili ambayo inaonekana hana ndevu, ambayo The Shade Room walianza kuipost. Sasa hiki ni kitu ambacho Burna Boy hakufurahishwa nacho, na hii ikampelekea sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story akaja kuandika tu "To all you weirdos who depend on The Shade Room na The Shade Room Ralph and other weirdos blogs for your daily news. I shaved my beard in 2021, not now. But it's good to know that for all the history I've been making and records I've been setting and breaking, you parasites don't care about who I might have, who I'm and stupid shit like Burna Boy shaved his beard. I got apologies to Nigerian blogs now 'cause I thought their stupidity was unique. I didn't know they learn all they know from the West." Yani kuwa kwanza hapa ambacho nakisema, alianza kusema kwamba kwa nyie wote watu ajabu ambao mmekuwa mkitegemea kupata taarifa zenu kupitia vyanzo hivi vikubwa kutokea State kama The Shade Room, yani hapo akizitaja blogs katika maisha yao ya kila siku ya kuripoti habari. Kisha sasa akasema kwamba picha hiyo ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii aliipiga, ni alinyoa mwaka 2021, lakini akasema sasa kwamba ni vizuri kutambua kuwa kwa historia nzima ambazo nimekwisha kuzitengeneza, rekodi ambazo nimekwisha kuzivunja, nyie parasite, yani akafananisha na wadudu, kwamba mnachokuwa mnakizingatia zaidi ni namna ambavyo maybe nitakuwa nimefilisika kama nitakuwa kwenye hali mbaya na mambo mengine tu ya kijinga kama haya, kwamba katika picha ama muonekano ambao nimenyoa. So ni kama katika muonekano mbaya mwenyewe kupendezwa na picha hiyo kuweza kusambaa sana, na kisha akamaliza kusema kwamba labda naomba niombe radhi blogs za Nigeria kwa sababu kwa sasa nimeweza kutambua kuwa ujinga huu wote nilidhani kuwa ni upekee, yani kwamba wanafanya makusudi, yani kwamba wao ndio wanatengeneza habari hizi, kumbe wanajifunza haya kutokea kwenye habari ambazo ziko reported kutokea West. Hii ndio ilikuwa reaction ya Burna Boy. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.